Yes, familia ya Jerry TV, Jerry TV, Jerry TV. Familia ya Jerry TV. Namshukuru Mola ya kwamba sasa nimerudi tena online. Sasa niko online pia. Nimerudi online. Sasa nitakuwa natoa video mbalimbali, updates mbalimbali kulingana kuhusu kilimo cha mboga za majani, mboga mboga, kilimo cha mboga za majani, mboga mboga, ufugaji wa kuku, ufugaji wa mifugo mbalimbali. Kadri nitakavyokuwa naendelea kufuga, kuendelea kupata uzoefu, nitakuwa nawapa up to dates mbalimbali. Ya, usisite kusubscribe, usisite kumjulisha ndugu jamaa na marafiki wanaohusiana na masuala ya kilimo, wanaojihusisha na masuala ya ujasiriamali kwenye kilimo, ili tuzidi kupata up to dates mbalimbali nitakazokuwa natoa kila kukicha. Nitakazokuwa natoa kila kukicha. Na shamba letu la nyanya nilikuwa nimeposti video iliyopita, niliposti kuhusiana na kilimo cha nyanya. Shamba letu ni hili, nimeshaanza kuvuna. Namshukuru Mungu ni mwema, namshukuru Mungu ni mwema, nimeshaanza kuvuna. Na nyanya zinaonekana ambazo zimeiva na bado sijavuna zingine, lakini nyanya zinaonekana kabisa. Nyanya si hapa. Nahisi unaziona hizi hapa. Ya, kuna nyanya zingine nimeshavuna ngazi ya kwanza, ila zingine bado sijavuna ngazi ya kwanza, ndio zimeanza kuiva. Ya, namshukuru Mola. Mungu anajali, Mungu ana bless. God is blessing us. Yo, namshukuru Mungu kupitia kilimo cha nyanya bado naendelea kuvuna, bado naendelea kuvuna na zimeanza kuiva kwa speed. Zimeanza kuiva kwa speed, unaweza kuona mwenyewe. Zimeanza kuiva kwa speed. Unaweza kuona mwenyewe zimeanza kuiva kwa speed, zinaiva na leo navuna tena. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba lile lengo langu nilikuwa nimeliweka la kulima nyanya limeweza kutimia, limeweza kutimia kwa namna moja ama nyingine, limeweza kutimia. Ya, mavuno yanaendelea, ni shamba la nyanya. Ya, kwa hiyo ni mambo muhimu kuzingatia kwenye kilimo cha nyanya. Ya, mambo muhimu yanatakiwa yazingatiwe kwenye kilimo cha nyanya. Mavuno yanaendelea, sio yanakaribia, yanaendelea na yamekwisha kuanza. Ya, mavuno yanaendelea, yamekwisha kuanza. Kwa hiyo usisite kusubscribe kwenye channel yangu hii ya Jerry TV. Usisite kusubscribe kwenye channel yangu ya Jerry TV kwa sababu nitakuwa natoa tips mbalimbali muhimu, unaona, na ninachokielezea ndicho ninachokifanya. Unajua kuna watu wengine wanakuta mtu anaelezea kitu ila afanye, atuonyeshi mfano. Mimi ni mtu ambaye nafundisha kitu ninachokifanya, naelezea kitu ninachokifanya. Yes, ili vijana wenzangu tuweze kunufaika katika sekta ya kilimo, unaona. Tuweze kunufaika katika sekta ya kilimo pia, hata kama tunafanya shughuli zingine za uwekezaji, za biashara, shughuli zingine za uwekezaji kwenye ufugaji, kwenye kilimo, au shughuli za uwekezaji kwenye biashara mbalimbali, ya viwanda vidogo vidogo vya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali. Lakini pia tunaweza tukajikita pia na kwenye kilimo kama kitega uchumi ambacho kinaweza kikatusaidia kupata pesa, kwa sababu kilimo ni pesa. Kilimo ni pesa. Nawasikia ndugu yangu, kilimo ni pesa. Kwa hiyo mjulishe ndugu jamaa na rafiki yako ambaye anajihusisha katika swala la kilimo afuatilie channel yangu ya Jerry TV, kwa sababu ataweza kunufaika na mambo mbalimbali na video mbalimbali ambazo nakuwa natoa zinazohusiana na kilimo. Ya, kilimo ni pesa. Si unaona nyanya imeshaiva, hii imeshaiva, hii imeshaiva. Unaweza kuona hii imeiva, shaiva. Unaona japo haijaiva vizuri. Unaweza kuona nyanya zimeiva. Nyanya zimeiva. Kuna cha utapeli wala nini. Nyanya hizi hapa, hii hapa unaiona. Na leo navuna. Kwa hiyo Mungu ana bless, Mungu ana bless sana. Na tunaelekea msimu wa sikukuu, kwa hiyo najua bei inaelekea kuwa njema. Bei inaelekea kuwa njema. Na bei lazima iwe njema kwa sababu uzuri wa nyanya, nyanya inalipa, nyanya inalipa kwa sababu nyanya ni zao la mboga mboga ambalo linalipa kwa sababu linatumika kila siku, kila daily nyanya inatumika. Lakini pia nyanya ni nzito. Unaona nyanya ni nzito. Kwa hiyo kutokana na uzito wa nyanya na ulishiaji wa mbolea ya kutosha, inapelekea nyanya iwe nzito, na nyanya ikiwa nzito ndio unapata faida. Kwa sababu nyanya unakuta nyanya 7, nyanya 8 kilo moja. Kwa hiyo ukiwa na nyanya 80 una kilo, unapiga hapo sasa mahesabu. Unaona? Kwa hiyo unakuta hiyo inapelekea kuweza kupata faida kubwa ndani ya muda mfupi kwa sababu ya kulima eneo dogo na kupata faida. Yeah, shamba sina kubwa sana, shamba la kawaida, lakini namshukuru Mola kwamba hata kwa shamba hili nimeweza kufanya kitu ambacho kinaweza kuonekana. Ya, nitatoa video nyingine pia kuonyesha nyanya ambazo nimeshavuna na ziko ndani. Na uzuri wa nyanya pia inaweza ikastahimili mazingira, hata kama bei sio nzuri sokoni, unaweza ukazitunza nyanya zako. Vyote hivyo nitaelezea na nitaonyesha kwa mifano kabisa. Ndio maana nasema usisite kuview video zozote zile ninazokuwa nazitoa up to date, kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe kutoka nchi mbalimbali, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Somalia, lakini unajua Kiswahili, hata uwe UK, uwe Bangladesh, uwe India, ambaye unajua Kiswahili, unaweza ukasubscribe kwenye channel yangu. Even if you are from India or UK or from Indonesia or from any country where you watch this video in my YouTube channel ya Jerry TV. You may subscribe, please subscribe to show me your support. Subscribe to show me your support. Subscribe to show me your support so that you may boost me. You may boost me in reaching many people, so that people they may get knowledge, people they may learn about agriculture, especially this is tomato farming. People they may learn many things apart from agriculture, apart from tomato farming, even if chicken farming, they can learn from them, because I have already updated many, so not many, several videos about broiler farming, about broiler farming and kienyeji farming, kienyeji chicken farming. So I will be updating many videos so that I may provide what I know about farming, about your farming, about your rubber farming, about your livestock keeping. So please, you may subscribe. No, don't reach from viewing the video online. Don't end up from viewing the video online. Please subscribe so that you may give me support. Subscribe and click that button of that button of the bell. Click that button of the bell so that you may give me support, and that will enable me to empower me to continue preparing many videos as much as in such, so that I may reach many people and I may provide knowledge to people who engage in agriculture, especially livestock keeping and rubber farming through crop farming and vegetable farming. So provide for me your support. Subscribe, any person who watch this video right now, and after subscribing, click the bell. Click that bell which you will see in my channel so that you may give me your support. Kwa hiyo kama unatokea nchi mbalimbali, usisite kusubscribe na kubonyeza kengele, kipengele cha kengele, ili uweze kunipa support yako kwa namna moja ama nyingine. Ya, nakutakia kilimo chema, lakini usisite kuonyesha support. Kwa hiyo nyanya ziko vizuri, nyanya ziko vizuri, mavuno yanaendelea. Ya, na tutaenda kwa viwango vikubwa zaidi. Nitakuwa natoa support, nitakuwa natoa video mbalimbali kadri kukicha. Kila siku kukicha nitakuwa natoa video kadri Mungu atakavyoniwezesha na kunipa wepesi katika kilimo cha mboga za majani na kilimo cha mboga mboga. Kwa hiyo ndugu zangu, nawahitaji sana support yenu hiyo pamoja nami. Nahitaji sana support yangu muweze kuionyesha kama iwezavyo, kadri ninavyoweza muweze kuonyesha support ili tuweze kuendelea kutoa video mbalimbali. Kwa hiyo usisite kusubscribe, usisite kubonyeza kipengele cha button. Nitazidi kutoa tips mbalimbali. Kwa hiyo nyanya ndio hivi mnaziona zimeiva. Mungu ameniwezesha, amenipa uwezo wa kuniwezesha kuweza kunibariki kupitia hizi nyanya zimeweza kuiva. Kwa hiyo tuzingatie kilimo bora cha nyanya. Tuzingatie kilimo bora cha nyanya, kilimo cha kuzingatia kilimo bora cha nyanya, kilimo cha kuzingatia mahitaji yote muhimu ya nyanya ili tuweze kupata matokeo makubwa katika kilimo chetu. Ndugu zangu vijana wawekezaji kwenye kilimo, tuzidi kuwekeza, tuzidi kuonyesha support kubwa kwenye channel hii ili tuweze kuwafikia vijana wengi katika nchi mbalimbali, kwa sababu hapa duniani watu wanaweza wakatuona hii channel na wakasubscribe na wakaweza kufuatilia, yes, kupitia sehemu mbalimbali, iwe Kenya, uwe Somalia, uwe Afrika, uwe nchi mbalimbali, anaweza akaona na akaweza kunufaika. Kwa hiyo kilimo cha nyanya kinawezekana, kilimo cha nyanya kinawezekana, ili mradi huo umezingatia kilimo bora na kilimo chenye tija na kuweza kuondokana na changamoto mbalimbali. Mavuno yanaendelea, sio kwamba mavuno yameisha, yanaendelea kadri nyanya zinavyozidi kuiva, mavuno yanaendelea na nazidi kuvuna kadri Mungu anavyonipa nafasi na ninavyopata muda, kwa sababu sasa hivi kipindi cha mvua za msimu za masika, kwa hiyo nikipata muda navuna, nikipata muda navuna, lakini tuzingatie kilimo chenye kutuweza kututoa. Tusilime tu ili mradi, tusilime kienyeji, tuzingatie kilimo bora ambacho kinaweza kikatutoa na tuweze kutengeneza kipato cha ziada kupitia kwenye kilimo cha mboga mboga na mboga za majani na ufugaji wa kuku, ufugaji wa sungura, ufugaji wa mbuzi, mambo mbalimbali. Yani hii channel itakuwa inatoa tips mbalimbali ambazo zitaweza kumsaidia mkulima. Ya lengo ni kusaidia mkulima na kumwezesha mkulima kuweza kunufaika na kilimo anachokifanya. Sio kulima tu kimazoea, hapana, aweze kunufaika na kilimo anachokifanya na aweze kupata faida kwenye kilimo anachokifanya. Kwa hiyo nyanya ndo hizi zimeshaanza kuiva, nyanya ndo hizi, hata huku unaweza kuona nyanya ndo hizi zishaanza kuiva. Kwa hiyo namshukuru Mungu, na vijana tuzidi Chapa kazi, tuzidi kuchapa kazi, ndio kumekucha. Kwa hiyo unaweza kuona nyanya ndio hizi, pia zingine hizi hapa imeshaanza kuiva, kwa hiyo navuna na mavuno yanaendelea. Mbarikiwe sana ndugu jamaa na marafiki, tazidi kuonana, usisite kusubscribe na kuwatch video ili kuweza kupata tips mbalimbali. Pote huku ni nyanya, pote huku ni nyanya na kule zingine zipo, pote ni nyanya. Kwa hiyo pote ni nyanya ya. Tazidi kuwapa tips mbalimbali sana kilimo cha mboga mboga, mboga za majani, ufugaji pia na sekta ya kilimo na sekta ya ufugaji tazidi kutembea nayo kinaga ubaga. Ya, usisite kuwatch video mbalimbali ambazo nimesha upload kwenye channel yangu, video za ufugaji wa kuku wa broiler, ufugaji wa kuku broiler. Ya, hizo video zitaweza kusaidia kama unahitaji kunufaika na ufugaji pia. Lakini pia kilimo cha mboga mboga nimeisha post video pia zinazohusu kilimo cha mboga mboga na mboga za majani. Ya, kwa hiyo nawatakia kazi njema, nawatakia mapambano mema. Tuzidi kuwa pamoja, onyesha support kwenye channel yetu ya Jerry Online TV. Ubarikiwe sana na Bwana.